Raila Amolo Odinga baba.
Wuon piny, wuon piny.
Agombo Thiring'inyi.
Sibuor.
Agombo Keko Nea. Agombo Kidi Kibudi.
Sibuor mang'ang'a. Mano wuon piny.
Agombo Kwach.
Wuon Witi.
Baba.
Simba.
Kwach.
Yuodi Witi.
Jowi.
Jowi.
Agwambo.
Simba.
Baba. Wewe. Mimi nitaenda haraka haraka. Abdullahi Yusuf. Oro Mosi Jakababa 1 hour. Oh, nitaenda kwa haraka. Ya kwanza, ningependa kuambia serikali ya UDA, serikali ya William Samoei Ruto, sai watu wanakufa, hakuna madaktari.
Hiyo ni
Watu wanakufa, hakuna daktari. Na serikali inajenga watu nyumba. Hizo nyumba wakina nani wataishi? Unalazimishwa, unajengewa nyumba na hakuna madaktari.
Mmekataa.
Hatutaki nyumba.
Hatutaki nyumba.
William Samoei Ruto, lipa madaktari. Na madaktari msirudi kazi kama hujalipwa, msirudi.
Wasirudi.
Msirudi.
Tutakula kienyeji.
Madaktari wakimaliza, walimu muende maandamano. Tunataka tuende hadi Ruto aende nyumbani. Hatuwezi kuwa tunapimwa akili. Watu wanakufa, serikali iongei. Watu wanalala njaa, Ruto haoni, anapandisha vitu za watu. Sasa siku na serikali Uhuru Muigai Kenyatta, sitima ilikuwa inapotea venye serikali ya William Samoei kila mara. Siku moja sitima inapotea mara tatu kwa usiku. Saa 12 jioni sitima inapotea. Saa 6 usiku sitima inapotea. Saa 9 usiku sitima inapotea. Tujui nini inafanyika Kenya. Na ni lazima madaktari, serikali ya magavana, serikali ya chini, gavana wamalizana na madaktari. Lakini penye kuna shida kwa serikali juu ambaye president ni William Samoei Ruto. Sasa uko na mgonjwa, uko na mashida mingi, bako pigie daktari akuje kwao kwa nyumba. Saa zingine barabara ni mbaya, kabla daktari akuje kwa nyumba yako anapata mtu wako ameenda. Na hiyo serikali ioni, au anataka kujengea watu nyumba. Heri muta lale, heri muta shibe, lakini alale nje. Unajengewa nyumba, hauna kitu itakusaidia na nini? Na Ruto ni mjanja. Anakujengea nyumba, nyumba moja ni one bedroom ni 40,000. Wewe mwenyewe umeshindwa kulipa nyumba 3,500. Ajali, bora kujengea nyumba. Na anajua hiyo ni biashara anafanya. Nimeingia watu wameongea mambo ya ODM. Wacha niwaambie leo. Chama cha ODM, ODM iko na letters tatu. Ni O, D na M. O inasimamia Raila Amolo, hiyo ni O.
Odinga.
D inasimamia Odinga. O inasimamia nini? Odinga. M. Nimesema O M. Ni leta ya jina ya Raila Amolo Odinga. Yaani angalia utapata. Sasa chama cha ODM, chama cha ODM. Nimesikia ona Riggy G anapiga mdomo ati Raila akienda AU chama cha ODM itakufa.
Haiwezi.
Maybe Jubilee itaenda, lakini si ODM. ODM haiwezi isha bwana. Raila akienda AU, yani Afrika mzima itakuwa ni ODM.
Ni ODM.
Ndio tutapanua ODM ikuwe ni kubwa kila mahali. So wenye wanasema ODM itaisha, nimesikia Rigathi Gachagua anasema oh, atamaliza pombe. Hatujakataa, unataka kumaliza pombe. Kuna mtu hiyo pombe ndio kazi yake. Ndio usema maliza pombe. Au wenye wanapika pombe, kitu ya kwanza watafutie kazi. Ukiambia mtu unataka kunyang'anya kazi yake, hujampea kitu ya kufanya, unatumia akili kweli? Unatumia akili?
Hapana.
Gachagua mwenyewe anakaa pombe, anataka kumaliza pombe. Gachagua kabla uzaliwe pombe ilikuwa. Utasikia Ruto anaongea mambo ya pombe. Utasikia Raila Amolo Odinga anaongea mambo ya pombe. Sasa wewe ndio umekuja unataka kumaliza pombe. Na kuambia free. Pombe ikiiza, pombe ikiiza. Na upige hesabu yako. Wenye nakujua pombe ni sisi Wajaluo. Ukweli hatukunywi chang'aa. Chang'aa Mount Kenya. Mount Kenya, fanya uchunguzi yako. Wenye wanakunywa pombe zaidi ni watu wa Mount Kenya. Chang'aa. Yaani wanakunywa hadi mchana inakuwa usiku. Yaani mtu amekuwa kipofu anafikiria ni usiku, kumbe ni mchana. Na bado nasema anatumalize pombe bwana. Honorable Riggy G, mimi Omosh wana nakuambia free nikisema hapa Jacaranda. Upende usipende, pombe iwezi isha, uwezi. Uwezi maliza uwezi. Kenyatta alishindwa kumaliza pombe. Moi akashindwa. Kibaki akashindwa. Uhuru Muigai Kenyatta akashindwa. Sembuse Rigathi Gachagua. Sembuse Rigathi Gachagua malize pombe. Uwezi. Uwezi maliza pombe. Hiyo ndio kazi. Na tunapenda kuambia Wakenya, Wakenya, Wakenya. Nasikia Rigathi Gachagua pia amesema kwa debe. Ata ameshinda kuwa deputy. Inafaa kuwa president. Piga picha yako. Piga picha yako. Ati sasa president ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Kenya. Sasa tunatuma Rigathi Gachagua Brazil. Hiyo ni president yetu. Ataongea Kikuyu huko.
Reward.
Ataongea nini? Ataongea lugha gani? Ataongea nini?
Reward.
Ati Rigathi Gachagua. Na anaongea venye anataka. Anavaa venye anataka. Anaongea venye anataka. Kazi yake ni kuongea mambo matatu. Kuongea kwa Raila Amolo Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta na Mama Ngina. Sasa hivi anaenda EU. Utaongea kwa nani? Na Raila Amolo Odinga baba. Kabla uende EU, baba kabla uende, baba kabla uende.
Agwambo.
Kabla uende. Piga hesabu zako baba. Piga hesabu zako. Upande Azimio. Bado hatuna mtu strong. Baba hatuna mtu strong. Na mimi nasema leo free bila woga. Stephen Kalonzo Musyoka. Hata kuja Stephen Kalonzo Musyoka 300. Waungane wakuwa wakubwa. Akuwa mnono. Hawezi toa William, hawezi bwana. Naambia hawezi. Hawezi. Ruto anataka hesabu. Kama ulipiga Raila Amolo Odinga kura unaumia. Ulipiga Ruto kura unaumia. Au ukipiga kura unaumia. Sukari kipande juu Mkale, juu Jaluo, juu imepandia kila mtu. Na bado unaona mtu amekomaa akili. Ana support William Samoei Ruto. Sasa ukipata mtu amenona kwa Kenya, mtu amenona Kenya ni munde wazimu.
Kama ni mgonjwa ya
Ama ni mnyoo. Huyu sio Mkenya, wewe ni Mkenya.
Kabisa.
Wewe ni Mkenya.
Ah, mimi ni Msudanese.
Basi ni mwende wazimu.
Mimi ni Msudanese.
Wewe ukiangalia, tuseme tu kweli. Angalia wenye wamesimama hapa wote. Nani amenona?
Mimi ni Msudanese.
Umekonda.
Ha?
Mimi ni Msudanese.
Ana stress. Wakenya kuna stress.
Kwetu kuna pesa.
Utanona saa ngapi?
unaona hivi tax.
Utanona saa ngapi?
Ukinaona hivi nyuma, ukinaona hivi tax.
Ukinona kwa serikali Ruto kuona umenona. Anaongeza usuri inaenda juu. Kitambo muda alikuwa anauza njugu, anaishi Nairobi. Mtu alikuwa anatengeneza saa, anaishi Nairobi. Mtu alikuwa anauza dawa ya mende, anaishi Nairobi. Mtu alikuwa anasona slippers, anaishi Nairobi. Sasa hii niambie. Utembea tu kila mahali. Uone anasona kiatu, hakuna. Utasanya 30 30 mpaka lini ulipe nayo nyumba? Utasanya sanya mpaka lini? Kila kitu imepanda. Ruto haoni. Watoto waende shuleni, ajali. Sasa bei ya uniform imeshinda bei ya school fees. Ruto angalia hizo, yeye anakujengea nyumba. Na bado wewe mwenye umekoma akili unakuja kuongea mambo ya William Samoei Ruto mahali yako. Inafaa upelekwe Mathare. Upime kama uko na akili mzuri. Wakenya wanaumia. Sasa Ruto ametuweka hakuna lunch. Unakunywa breakfast na supper peke yake. Hakuna wanaume wa kuoa. Utaambia atakula mattress. Atakula nini? Atakula nini? Serikali ya William na unawajali na watu wote wenye wanasupport William Samoei Ruto, watu wote. Kitu ya kwanza anavuta bangi. Kitu ya pili anakula muguka.
Ya tatu sio normal, ni abnormal. Angalia watu wote walifanya tabia mbaya kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, ndiye amechukua. Watu walikuwa na masira zote kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, amechukua. Sasa ukifanya kitu mbaya, support yule, enda uite jina ya Ruto, hiyo kesi itatolewa. Wewe mtu ulipiga Raila Amolo Odinga, jaribu. Na saa hii kama unataka kuwin kotini, ukienda court, vaa nguo ya yellow. Vaa yellow. Nguo ya UDA. Hakuna kitu tunapeleka. Ya mwisho nikimalizia. Mimi kama Abdullahi Yusuf. Mimi kama Abdullahi Yusuf. Naambia tarehe 10. Tarehe 10 ni siku yetu ya Ramadhan. Tunakaribisha kila mtu, ukuwa Mkristo, ukuwa Muislamu
Atheist.
na hizo takataka zingine, mkuje. Mlango ya mosque iko free. Mkujeni tuombe Mungu. Mungu ni moja.
Mtu ukiwa njaa.
Mungu ni moja. Na usikule kuja ukuwa njaa. Yuko na chakula. Tunapendana. Kuja ukuwa njaa utapata kila kitu.
Hapa Jacaranda.
Tarehe 10 mimi kama Abdullahi Yusuf, mimi kama Abdullahi Yusuf nitachinja mbuzi yangu hapa Jacaranda. Na mkikuja wengi sauri yenu. Nimesema nitachinja mbuzi.
Sio mambuzi.
Sijasema nitachinja mambuzi, nimesema nitachinja mbuzi. Tega sikio.
Umoja na
Sitachinja mambuzi, nitachinja mbuzi. So msikuje wengi pia sana. Mkikuja wengi, mkuje msikie mambo ya Injili ya Yesu Kristo mwenye alikufa msalabani. Sasa hivi Yesu nimeokoka. Najua Yesu ni Bwana. Yesu amenitoa mbali. Ai.
Sema ala ala.
Allah. Allah.
Allah
Allah. Allah.
Akbar.
Sio akbari, hiyo ni mbaya. Na ningependa kuambia kuna mtu nimesikia ameongea. Anasema ati wenye wanaua watu ni watu wa Muslim. Nataka nikwambie. Nataka niwaambie leo. Mackenzie ni Muislam. Mackenzie ni Muislam. Obado ni Muislam.
Waislamu wameokoka bwana.
Barasa ni Muislam. Ule wa Kisii anaitwa nani? Onyancha ni Muislam.
Ule wa Monica.
Kila soko kuna mwende wa simu yake.
Hata Al-Shabaab si Waislamu.
Watu wa Kristo, hata nyinyi mko na uende wazimu kwa kanisa yenu. Hata sisi watu wa Muslim tuko na uende wazimu kwetu. Sio usiambie mbele ya watu unasema oh, sisi ati watu wa Muslim sisi ni Al-Shabaab. Kumbafu nyinyi.
Hiyo tunakemea.
Mbavu!
Tunakemea hiyo.
Shenzi.
Ne
Kila mtu kuna kitu yake anafikiria.
kaka gineno.
Huwezi kuja mbele ya watu unasema ati tuko na tabia mbaya. Hata tunaenda maji na tunaenda choo na maji. Kumbafu wewe.
Maji ya kunawa.
Kwani mna flash?
Maji tunanawa.
Nani hajui kazi ya maji? Nani hajui kazi ya maji? Nani hajui kazi ya maji?
Tishu imepanda bei. Ruto amepandisha tishu bei.
Na sisi ni wajanja. Hata tisu ikipanda, William Samoei Ruto, pandisha bei ya tisu yote juu.
Wabadilishe dini.
Ruto, pandisha bei ya tisu. Hatujali sisi. Hatuende tisu kwa choo.
Sisi wote tutaslimu sisi wote sasa.
Pandisha. Na nyinyi wote tunawakaribisha. Tarehe 10 mkuje Muslim tuombe Mungu pamoja.
Tuokoke.
Oh, nikimaliza ogonda ogonda. Ogonda ogonda. Pia olap ndo olap doge ton. Yani mate yake inatiririka.
Ina mwagika.
Mate yake inatiririka kwa kiti ya chama cha M ya
Jina inabadilishwa kila mwaka.
ODM.
ODM MCA.
Wapi wapi?
So kitu ya kwanza nakwambia hii, nakwambia ODM Piga hesabu zako. Piga hesabu. Umejipima nguvu ukapata umetosa.
Jaza mkono vizuri.
Umepima nguvu, umesika hizo vitu ukapata umetosa.
Nguvu iko. Nguvu ya kiume iko.
So tuko na ndugu yetu pia hapa usiku wa manane, pia wao anasimama.
Ha?
Anasimama kwa nyumba yake, kwa meza. So kila mtu ako na haki ya kusimama. Ogonda anasimama MCA.
Wapi?
Oh, South C Ward.
South Sea Ward.
Eneo brother, tutakumpenia na
Ya mwisho nikimalizia. Ya mwisho nikimalizia.
atapata usiku wa saa 9.
Wewe, ya mwisho nikimalizia. Ya mwisho nikimalizia. Muongee, msiongee, muibe, msiibe, mufanye kila kitu.
Hata mukuni
Honorable Raila, wewe, Honorable Raila Amolo Odinga aenda kukuwa chairman ya machairman AU.
mutengenya
Kama hutaki hama Kenya.
magoda one pen subur subur manga mana one pen one witi Simba siwodi witi Joey Simba
Raila Amolo Odinga baba. Agomfiringinyi, gomukeko nea, gomukide kibudi, agombo kwach. Baba, kwach, Joey, Agwambo, baba, wewe. Baba, Baba Raila Amolo Odinga, Agwambo, kwach.
Tiringinyi wana witi
Baba, tunakuacha free. Baba enda.
tena nafikiri utatuacha hapa, tuko hapa,
Baba enda. Lakini ukifika huko piga hesabu. Iba pesa. Ikifika 2026 rudi. Tuongee tu kweli.
wanakuhitaji, wanakuhitaji, bado wanakuhitaji, lakini hasa njoo aliyewete njoo alinde,
Raila Amolo Odinga ninaweza toa mtu kwa kiti. Raila tunakuhitaji baba. Lakini kabla uende baba. Baba kabla uende wewe. Baba kabla uende. Baba kabla uende.
tuwachie youth moja.
Tunataka ufanye maandamano moja kubwa.
Ya nini?
Kwani nini?
Baba tunataka tufanye utaki maandamano?
Otaki otaki
Wewe utaki maandamano?
Nataka maandamano moja.
Baba tunataka maandamano moja kubwa.
ile itathibitisha ile
Kila mtu acheze kwa mlango yao.
ya mama yao.
Kila mtu acheze kwa mlango yao.
Kama ni
Kama ulisupport William Samoei Ruto, enda kule kwa mlango wenu.
Almost time.
Kama ulisupport Honorable Raila Amolo Odinga, wewe umekuja saa hii nikiongea unasema ni wapi?
Ah, umeshaongea sana bwana, tuko wengi.
Shika basi.
Wachukua mic bwana. Musa ameongea amalizi.
Sasa wewe umekuja saa hii.
Ah, umeongea.
Usiku kamado uwe.
Na tuko na mpaka usiku.